Mwili wa Mtanzania Nemes Tarimo aliyeuawa vitani nchini Urusi Oktoba mwaka uliopita umewasili nyumbani leo saa 12 asubuhi katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Ndugu na jamaa wamezungumzia kifo cha Tarimo baada ya mwili huo kuwasili. Florence Majani ametuandalia taarifa hiyo.
Mwili wa Nemes umewasili leo saa 11 alfajiri katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na kupokelewa na ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wakiangua vilio pindi jeneza lilipowekwa kwenye gari. Msafara wa mwili wa marehemu ulielekea Mbezi kwa Msuguri, nyumbani kwa dada yake. Dada wa marehemu Salome Kisare kwanza ameiambia DW taratibu za mazishi.
Kuwasili nchini Tanzania, tutakuja moja kwa moja hapa nyumbani kwao na taratibu zote zitafanyika hapa, ikiwa chakula, kusoma wasifu wa marehemu na kumuaga. Baada ya hapo, siku hiyo hiyo tutakuwa na safari ya kwenda kumpumzisha Mbeya Tukuyu, kijiji cha Kasie.
Kwa upande wake, baba mlezi wa Nemes, Sultani Nasoro, naye ameelezea historia fupi na namna alivyomfahamu Nemes.
Kwa kweli aliniambia tu anajihusisha na kazi za kawaida tu kwenye kasino moja, sijui kwa alikuwa anatumwa tumwa na nini, unajua unapokuwa Ulaya unatafuta hela ya kula. Hicho tu basi, lakini zaidi ya kazi zingine nzito sijawahi. Yaani biological father ameshakufa, alafu mama mzazi ameshakufa. Mama alikufa 2006. Tumemzika Tukuyu, ndo tunakotaka kumpeleka mama.
Kwa upande wake, baba mdogo wa Nemes, Dickson Muro, amesema Nemes aliwapigia simu kuwa amepata matatizo na ameshtakiwa na polisi, lakini pindi walipoanza kutafuta suluhu ya kumsaidia, aliwaambia waache kwa kuwa atapambana mwenyewe.
Alikamatwa, lakini baada ya kufuatilizia katika harakati za kutafuta tumsaidiaje, wakati tunatafuta mtu tupatie hela mwanasheria, yeye mwenyewe akasema basi acheni nitahangaika na mwenyewe.
Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Stergomena Tax, Nemes Tarimo alikwenda Urusi na kujiunga na chuo kikuu cha jijini Moscow kifahamikacho kama Mirea mwaka 2020 kwa masomo ya shahada ya uzamili katika fani ya biashara, na alihukumiwa kifungo cha miaka 7 nchini Urusi Machi 22 kwa madai ya vitendo vya uhalifu. Waziri huyo amesema wizara yake imepokea taarifa kutoka serikali ya Urusi kuwa akiwa gerezani, Tarimo alipewa nafasi ya kujiunga na kikundi cha kijeshi cha Urusi kiitwacho Wagner kwa ahadi ya kulipwa fedha na kuachiwa huru mara baada ya kumalizika kwa vita hiyo.